Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Baada ya kuanza kushuhudia maumivu yaliyotokana na shughuli za kibinadamu kuharibu mazingira ya bahari, wakazi wa Kuruwitu waamua kuchukua hatua kwa kutengeneza matumbawe ya saruji ili samaki wapate mazingira bora ya kuzaliana baharini. Hiyo ni pwani ya Kenya.
Tukaona heri tuweke mahali kama tengefu yawe mazalio ya samaki. Haya mazalio ya samaki pia yanasaidia kwa vizazi vijavyo.
Na leo mashinani tunakwenda Burkina Faso kumsikia mtoto ambaye ndoto yake ya kuwa fundi cherehani inaelekea kutimia. Shukrani kwa Umoja wa Mataifa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2022. Leo katika mada kwa kina tutaelekea katika eneo la Kuruwitu, kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya, kuangazia harakati za wananchi kutunza mazingira ya bahari kwa kutengeneza matumbawe ya saruji ili kurejesha mazalio ya samaki. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limetoa wito wa matumizi ya chanjo zilizopo pamoja na hitaji la kuharakisha majaribio ya chanjo mpya zinazotengenezwa kwa sasa kwa ajili ya kukabiliana na dawa sugu dhidi ya viua vijumbe maradhi AMR. Wito huo umetolewa leo jijini Geneva, Uswizi, kwenye ripoti ya kwanza ya aina yake ya shirika hilo juu ya uchambuzi wa chanjo zinazotengenezwa, ambapo imebainishwa mpaka sasa zaidi ya chanjo 60 ziko katika hatua mbalimbali za vipimo kliniki, ikiwa ni pamoja na kadhaa kuwa katika hatua za mwisho ili kuweza kutolewa kwa majaribio kwa magonjwa yaliyopewa kipaumbele katika orodha iliyotolewa na WHO. Njia mbadala zinapaswa kupatikana ili kusongesha mchakato wa kuharakisha maendeleo ya utengenezaji wa chanjo. Somo tulilopata kutokana na utengenezaji wa chanjo za COVID-19 linatupa fursa ya kipekee ya kutafuta kutengeneza chanjo dhidi ya viua vijumbe maradhi, amesema Dr. Haile Yesus Gutehan, ambaye ni mkurugenzi wa WHO idara ya uratibu wa AMR duniani. Umoja wa Mataifa umesema umeimarisha mawasiliano ya kimkakati katika operesheni za ulinzi wa amani duniani kote ili kukabiliana na taarifa za upotoshaji au uongo zinazoenezwa hususan mitandaoni. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza katika mjadala wa ngazi za juu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, amesema taarifa za uongo au upotoshaji ni hatari sana kwa walinda amani, kwani mbali ya kuhatarisha maisha yao pia zinaweza kutumika kujenga chuki baina ya walinda amani na jamii wanazolinda. Na katika hatua nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo linatarajia kupigia kura rasimu ya azimio la kuidhinisha tena kwa muda wa miezi 6 ufikishaji wa misaada ya kibinadamu nchini Syria kupitia mpaka wake na Uturuki. Uidhinishaji huo unafuatia azimio namba 2585 la tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2021 lililopitishwa na baraza hilo kumalizika muda wake tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu. Wananchi wa Syria wanahitaji misaada ya kibinadamu kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuishi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda nchini Burkina Faso ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO na wadau wake wanatekeleza mradi wa kunusuru watoto wanaotumikishwa kwenye kilimo cha pamba. Salia papo hapo tafadhali.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya wanaoendeleza
lugha hii.
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunaelekea nchini Kenya katika eneo la Kuruwitu, pwani ya kusini mashariki mwa Kenya, ambako wananchi baada ya kuanza kuhisi moja kwa moja maumivu yaliyotokana na uharibifu uliokuwa umefanyika baharini kutokana na shughuli za binadamu zilizoharibu mazingira bora ya uzalianaji wa samaki, waliamua kuanzisha mradi wa kutengeneza matumbawe kwa kutumia saruji ili kuirejesha bahari katika hali yake ya viumbe bahari kama samaki Waweze kuzaliana na sasa wanaanza kuona matunda. Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya amefika katika eneo hilo lililoko katika kaunti ya Kilifi na hapa anasimulia aliyoyashuhudia. Kwako Thelma.
Maeneo ya ufukweni yanavutia kwani ni tulivu na makazi ya viumbe mbalimbali vya bahari. Matumbawe yana uhai na ni kiungo muhimu katika mfumo wa uhai kwenye mazingira ya baharini. Mwaka 2003 wakazi wa Kuruwitu waliamua kuanzisha mpango wa kuimarisha hali ya bahari baada ya samaki kupungua na biashara ya matumbawe kuleta madhara. Miaka 12 iliyopita, wanakijiji wa Kuruwitu walilitenga eneo la ukubwa wa ekari 30 la baharini ili kulipa nafasi lipate uhai mpya. Uvuvi na shughuli zozote zilipigwa marufuku kwa kipindi hicho. Kwa sasa wavuvi na wakazi wameona tija. Dickson Gereza ni mwanamazingira na mlinzi wa bahari katika shirika la Kuruwitu Conservancy lililoko Kilifi na anaeleza.
Jamii kubwa ya wenyeji wa Kuruwitu ikiwa ni tuko jamii za bandari sita, tumetegemea hii bahari kwa miongo mikubwa toka babu zetu, na mapato yaliokuwa yakipatikana nyumani na tulipokuwa tumeanza sisi, kumefikia wakati kwa tuna mapato yamepungua zaidi. Ndio maana mwaka 2005 tukaja na hili wazo, 2003 tukaja na hili wazo. Kwa hivyo tulipoanza hili wazo, tukaona heri tuweke mahali kama tengefu yawe mazalio ya samaki. Haya mazalio ya samaki pia yanasaidia kwa vizazi vijavyo.
Eneo hilo sasa limenawiri na kuwa mazalio ya samaki. Samaki na viumbe vidogo hujificha na kupata stara kwenye matumbawe na mapango ya bahari. Matumbawe ya eneo la Kuruwitu yalikuwa yameharibiwa na nyavu, uvuvi na shughuli nyingine za baharini. Ili kuinusuru hali, wataalamu waliingilia kati na kuchukua hatua mikononi mwao. Katana Hinzano ni mwanasayansi na mtengezaji matumbawe ya saruji kwenye shirika la ulinzi wa bahari la Oceans Alive na anaelezea kinachoharibu matumbawe.
Watu wana uvuvi ule wa kuwa wanaenda kutega baruti. Sasa kama wanaenda kutega baruti, wakati ile baruti inapobomoka inaua samaki na inaharibu miamba. Mavuvi yale ambayo si mazuri kama vile beach seine. Nikisema beach seine ni zile nyavu kubwa ambazo zinawekwa mahali pakubwa, alafu sasa wanafanya kuburuta.
Wakazi wa Kuruwitu wamekuwa wakiitegemea bahari kwa mahitaji ya kila siku tangu jadi. Eneo hilo la urefu wa kilomita 12 ufuoni mwa bahari lina wakazi wasiopungua 30,000 kutokea vijiji vitatu na bandari sita. Kenya ina ukanda wa pwani ulio na urefu wa kilomita 500 kutokea Lamu hadi Mombasa. Goodluck Mbaga ni mwanamazingira na afisa wa hiari wa shirika la wanyamapori nchini Kenya KWS, na anaelezea umuhimu wa bahari kwa mkazi wa pwani.
Watu walipoanza kujifunza na watu walipoanza ku embrace mambo ya kuhifadhi hizi fuko za baharini, wao wenyewe wanaanza kuona samaki wale tuliokuwa tunasema wamepotea wameanza kurudi. Imekuwa sasa pia ni funzo katika jamii nzima, na pia tumegundua kuwa kumbe tukihifadhi mazingira yetu bora tunaweza kuwa na mbinu mbadala za kiuchumi.
Je, matumbawe ya saruji yanaandaliwa vipi kabla ya kutumbukizwa baharini? Katana Ngala Hinzano ni mwanasayansi na mlinzi wa bahari kutokea Kuruwitu na anafafanua.
Kama ni kuifanyia nursery coral, basi lazima utengeneze table ukitumia metal bars pamoja na plastic mesh. Alafu sasa kuna vitu vinaitwa plugs lazima uvitengeneze, ambavyo hizi vitu unavitengeneza kutumia mchanga kuchanganya na simiti pamoja na maji. Lazima uzichukue uziweke ndani ya maji kwa siku 14. Ile siku ya 13 lazima ukaangalie kitu tunaita coral of opportunity, ambazo hizi coral of opportunity ni zile zilizovunjika, uzichukue uziweke pale ambapo umeenda kuweka table yako. Halafu ile siku ya 14 sasa utaenda kuzikata vipande vidogo vidogo. Halafu sasa kuweka ile nasari, kuna marine glue ambayo ni mkebe ambao pale ndani uko na glue ambayo haipungui, na hii glue iko tofauti tofauti. Sasa lazima uchukue hizi glue aina mbili uzichanganye pamoja, na unazichanganya nje ya maji. Halafu baadaye utachukua kidogo kidogo ukiweka pale juu ya plug. Alafu kwa vile zile coral umekata vipande vidogo vidogo, utachukua ile coral na Finyilia pale kwenye ile glue, alafu baada ya hivyo unaacha baada ya kama wiki 2 ama hata 3 ama hata mwezi, ndio sasa uanze sasa kufuatilia kusafisha ule mwani.
Mwaka 2017 mradi huu wa ulinzi wa matumbawe na eneo la bahari ulijinyakulia tuzo ya Equator ya shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo UNDP kupitia mpango wa Equator Initiative. Tuzo hiyo hutolewa mara mbili kwa mwaka kuzitambua juhudi za wanakijiji na jamii za kupunguza umasikini kwa kuhifadhi na kulinda mazingira, kadhalika matumizi mbadala ya viumbe anuwai. Juhudi zote hizo zinaelekea katika kutimiza malengo endelevu ya milenia ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa. Thelma Mwadzaya, UNNews, Kilifi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa makala hiyo na pongezi kwa wanajamii wa Kuruwitu kwa hatua hiyo ya kuitunza bahari ili nayo ikutunzeni. Na sasa umewadia wasaa wa mashinani, namleta kwako Latifatu Wedrago, mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 14 ambaye ndoto yake ya kuwa fundi cherehani inaanza kutimia baada ya mafunzo ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO kutekeleza mradi wa mafunzo stadi ya ushoni au CLEAR kwa watoto wanaotumikishwa kwenye pamba.
Maana école.
Nilipokuwa darasa la pili nililazimika kuacha kwenda shuleni kwa sababu magaidi walifunga shule na kufurusha watu. Tangu utotoni nilitamani kuwa mshoni na nilikuwa naokota mabaki ya vitambaa na kushona nguo za wanasesere wangu. Nilipenda kujifunza na hata nilifanya kazi ya kufagia kwa fundi cherehani ili angalau nione anavyokata nguo na kutumia cherehani. Iko siku watu wanagundua faida ya hili ninalofanya. Programu hii ya ILO itanisaidia na naona maisha yangu ya baadaye yatakuwa ni bora. Nitakuwa na ajira yenye utu, nitaondoka kwenye umaskini na familia yangu haitakuwa na hofu.
Tɩ mam tõog tɩ zakã rẽmb b dɩ.
Kila laheri Latifatu katika kutimiza ndoto yako, na shukrani sana kwa ILO na wadau. Na kufikia hapo basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo. Tukutane tena Alhamis, lakini kwanza unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa na kutakia wakati mwema. Kwa heri.